To 11 games.
Pengine kumekuwa na kashikashi na mgagasiko wa hapa na pale.
They are just a draw away from mathematically qualifying.
Yeah, of course kwangu matokeo ambayo tumeyapata ni matokeo ambayo kwanza nilikuwa nayatarajia.
Through the smoke.
Yaani sikuwahi kuwaza kama tuna uwezo wa kupata sare au kushinda mechi. Sikuwahi kuwaza hicho kitu. Ila ambacho nimekiwaza ni sisi kupoteza mchezo, lakini kwa idadi ya magoli ndio nilikuwa sijui.
Barcelona for Real Betis.
Ambacho nilikuwa nakitamani ni kuona tunapoteza mchezo kwa idadi ndogo ya mabao ili tupunguze ile fedheha ya kufungwa mabao mengi.
Get the corner. Swung in.
Oh yeah.
Tumewahi kufunga mabao karibu 7 na Algeria hapa kama unakumbuka.
Through the mist. But Morocco persist.
Yeah.
Na ukiangalia quality ya Algeria na hawa Morocco haipishani sana.
Headed down. That's an easier.
Morocco ni miongoni mwa mataifa ambayo ni bora sana duniani sasa hivi kwenye soka.
Lovely ball over the top. Good movement. Players making moves.
Kwenye kombe la dunia, finali za kombe la dunia iliyopita, wameenda kucheza nusu finali hawa.
Ali punches it.
Yes.
Yes, so ni taifa ambalo ni imara sana, ni taifa ambalo lina wachezaji wengi wazuri, wanaongea kina Nayef Aguerd hao, kina Azzedine Ounahi, ni wachezaji wengi wengi, kina Ibrahim Diaz hao. Ni wachezaji ambao hata kwenye ligi ambazo wanacheza ni ligi ambazo zinatuweka, yani zinatukeshesha kwa huku kwetu.
Yeah.
Yani tunakesha kutazama ligi ambazo wao wanacheza. Lakini ukiangalia kwetu sisi wachezaji wetu wengi ambao wanacheza kwenye hizo ligi kubwa ni watu kama kina, kwanza sasa hivi ni Nova peke yake kwenye kikosi cha Stars.
Ah, yes.
Ndio mchezaji pekee ambaye anacheza kwenye timu kubwa ambao ukimwambia mtu anacheza labda Göztepe kule nani Uturuki, at least mtu anaweza kukuelewa kwa sababu ni timu ambayo kidogo watu wengi wanaijua.
Uturuki, yeah.
Na Mbwana Samatta naye angekuja labda naye tungesema PAOK ni timu ambayo kwa kule kwao ni timu kubwa by the way. Na ndio maana tunaiona mara nyingi kwenye michuano ya UEFA Champions League. Kwa hiyo kwa sababu Samatta hajaitwa, ukiangalia wachezaji wote ambao wameitwa, Nova ndo ambaye anatoka kwenye klabu ambayo ina status kubwa.
Ah, okay.
Yeah, yes, ambayo yani ukiangalia na ukilinganisha timu anayocheza na timu zingine, unaona walau kidogo Nova anacheza kwenye timu ambayo ni nzuri zaidi. Lakini kwa wenzetu kule, yani wao wachezaji wao wengi wanacheza kwenye vilabu ambavyo vinaeleweka.
Yeah.
So ubora wao na wa kwetu ni vitu ambavyo vinatofautiana pakubwa sana. Kwa hiyo nilitegemea kuona tunapoteza mchezo, lakini isiwe kwa idadi kubwa ya mabao, kitu ambacho tumefanikiwa.
Okay.
Yani sisi kupoteza mabao mawili mbele ya Morocco ni kitu ambacho sisi tunapaswa kujivunia nacho, kwa sababu tayari tunaonesha kwamba tunaelekea sehemu nzuri.